Kuzungumza na wish siku moja Diamond na Zuchu wafunge ndoa na wewe MC wao. Take a picture, nakumbuka siku ile mpaka ile moment, lakini kumekuwa na hizi ups and down. Unaona ukilikamilisha hili kupitia couple yao namna unavyoiona wewe very soon, na ilikuwa inataja pia tarehe mwezi huu ingetokea jambo pia kama MC una hizo taarifa pia, ama wewe pia unaiona ukikamilisha?
Sijapokea taarifa yoyote kutoka kwao so far ya mimi kufanya shughuli yao yoyote, lakini kuzungumzia hizo ups and down, na wakati mwingine pia ndo zikawa zinawajenga kwenda kuwa na uhusiano mzuri kwenye maisha ya ndoa, kwa sababu tayari wanakuwa washafahamiana, unajua weakness ya mwenzako unaichukulia, na unajua weakness ya mwingine wanaichukulia, kwa kuna ile kuchukuliana sawa. Kwa hiyo hizi ups and down mimi nafikiri ni nzuri zaidi, sawa, kwenye kuwafanya wawe strong zaidi wanavyoingia kwenye maisha ya ndoa, na ikitokea kama ninavyosemaga siku zote, nitashukuru. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa Afrika, umeona, na dunia. Zuchu pia she's doing very good kwenye career yake. Kwa hiyo nikisimama pale Garabini nikifanya jambo lao, mimi nitashukuru. Kwa hiyo simu zikiita, mimi nitakuwepo, nasubiri tu advance zije, you see, kama nilivyokwenda kufanya ya Hamisa, kama nilivyofanya ya Barnaba, kama nilivyofanya sijui ya Harmonize engagement, kama nilivyofanya ya Jux inakuja, of course nitakwenda kufanya pia.
Yeah. Yeah, sure.
You see, so since endelee kuita Gotta be is right here. Pale watu wametoka Nigeria wamekuja wamefanya shughuli ya kidini pale nyumbani, so traditional. Muona, me I really like it, na I was invited to be part of it. Sema nilikuwa niko busy busy kidogo na hizi event na shughuli za Gala Valentine, lakini kitu kizuri na niseme tu kwamba nafikiri ni time sasa ya Jux kufurahia mapenzi baada ya kuwa kwenye sitomfahamu, mashabiki zake wengi wanafahamu, amekuwa kwenye mahusiano, watu wanajua jambo lipo afu linatokea ndivyo sivyo, na yeye ni mdau mkubwa sana kwenye, anajiita king of heart, si ndio?
That's, yeah, sure.
Eh? King of heart, lakini alikuwa anaonekana kama anakuwa sana ile broken heart. Si so tunavyokwenda, ameingia kwenye ndoa, alhamdulillah, Mungu akamjalie ndoa njema, isi kizazi chema, na endelee kustawi kwenye career yake ya usanii na fashion, you see, na biashara ambazo anafanya, kwa sababu tayari ameweza wakwe zake au mashemeji zake kule ni watu ambao ni biashara moguls, wako vizuri, you see, so mimi namtakia kila la heri, na ile traditional wedding imekaa vizuri sana. I can't wait for the white wedding, you see, I can't wait for the traditional wedding, you see, ambayo itakwenda kufanyika kule Nigeria.
No. Okay. Yeah.
Nafikiri tayari JP 2025 kila mtu sasa anaiangalia inakwenda kwenye engo gani, na wenzetu wa Nigeria of course hawapoi. I'm pretty sure kuna jambo zuri linakwenda kufanyika Nigeria kule, lazima apokelee, lazima lifanyike kitu. Yes, na huko pia lazima Jux avae suti.
Hivi kwenye hili pia utofauti wa harusi za kwetu za Kitanzania na Nigeria, of course ni Waafrika wenzetu pia, lakini kwa picha ambayo ipo kwenye jamii, wa Nigeria wana invest sana a lot of money kwenye vitu kama hivi, celebration kama hizo, wedding na nini.
Unaona?
Ni nini ambacho unakiona kipo tofauti kwao na sisi kwenye sherehe hizi?
Kwanza takwimu inaonyesha kuwa Afrika wedding industry wanaanza watu wa West like Nigeria na Ghana, sawa eh? Alafu East Africa hususan Tanzania ndo tunafuata.
Oh.
Yes, takwimu zinasema hivyo.
Na katika hiyo East Africa pia wakupe maua yako pia umehusika kwenye kuinyanyua.
Yes. Yes. Yes, nashukuru kwa sababu ndio maana nawanda pia nina fans South Africa, nina fans Nigeria. Nikiwa naangalia insight zangu na nakuwa naona nakuwa nafuatiliwa, lakini pia na marafiki MCs kutoka hizo nchi, you see, wanaangalia nachokifanya na mimi naangalia nachokifanya, tuna interact sana. Sawa, kwa hiyo wedding industry ya Nigeria ipo juu sana, na wanavyosema wana invest kwelikweli. Ikiwa ni shughuli ama harusi kama ya star, you see, you can tell kwamba mji wote unasimama, you see, watu wanakaa wanaangalia na shughuli zinakuwa zimepangwa na kupangika kwelikweli, na wanakuwa na series.
Yeah, sure.
Sisi waga tuna kitchen party ama big party kwa wanaume, inakuja send off, afu inakuja harusi, si ndio? Na wao wana mtiririko kama huo, sawa, na zote wanakwenda yani ile sio kinyonge. Kwa hiyo wao wana hizo kama traditional party hapa zimefanyika kidini, lakini wao wanazo zile za traditional ambazo wanakuwa wanavaa kacha, wanavaa magbada yale manene, you see, na inakuwa ya kibabe sana.
Yeah, kuna mama
Lakini pia kuna white wedding.
Ambao white wedding ndio ile unavaa suti, anavaa binti anavaa shela. Wedding reception watu wamekula majumba ukumbini, wamependeza, magauni fulani hivi ya kibabe, inakuwa ni kama tuzo fulani hivi za MTV, you see, na so na hapo hutaki kuja kinyonge.
Noma sana.
Kwa hiyo wenzetu wanainvest sana, na sisi pia kibongobongo ukiangalia, of course, tuko vizuri, tuko vizuri.
Tunakuja vizuri.
Ukienda kwenye send off, ukienda kwenye harusi, tuko vizuri sana.
Mambo ni mazuri.
Ndiyo.
Hivi unajua kila kazi ina changamoto zake. So nikakuuliza hili swali lakini kwa mfano mtu kama Hamisa. Hamisa ni mtu ambaye labda amewahi kudate na watu washikaji ambao labda ni wa Tanzania, wengine pia ni jamaa zako kabisa yani, si ndio? Unapokuambia labda uende kwenye kuwa MC katika shughuli yake, kwa wewe kama mtu ambaye alikuwa mtu wa mshikaji wangu huyo, kwa wewe unachukulia vipi vitu kama hivi?
Kila mtu ana mapito, sawa. Mimi nilipo hapa leo hii nimeoa, sawa, niko na mke wangu na watoto wangu, lakini nilikuwa na mapito, sio, unanielewa? The same applied na wewe pia. Kwa hiyo na mapito pia yapo kwenye kutujenga, sawa. Haijalishi njia ambayo umeipitia ikawa ilikuwa na milima na mabonde gani, lakini mwisho siku Mungu kuna sehemu anakuwa amekuandalia sehemu. Kwa hiyo tusijaji kwamba nani alikuwa na nani, ni mapito, sawa, ni mapito, na wote tuko duniani humu, you see, alitakiwa na nani? Of course alitakiwa na huyo ili atoke hapo aende kuwa na mwingine, si ndio? Kwa hiyo mimi sioni kama kuna kitu cha ajabu zaidi ni kwamba kama amepita kweli, unatakiwa umepita, ume move on na unaendelea mbele, na yule ambaye ulikuwa naye basi anatakiwa respect hiyo kwamba bwana, yalikuwepo, yameshindikana, maisha yanatakiwa yaendelee, kila mtu anakula hamsini zake, mkibaki na kuheshimiana. Waga na mchallenge Barnaba ambaye itakuwa naye kwenye Gala Valentine, naambia unatoboa vipi? You see, kama ana nyumba yake hii inaitwa okay, amefanya challenge na mzazi mwenzake, you see, lakini alishakuwa na uhusiano na Shilole, lakini ni marafiki wa karibu sana, you see. Yes, anasema bro, mimi nikimove nime move on. Umeona? Kwa hiyo unabaki yani mahusiano kuachana isifanye kwamba mnakuwa maadui. You see? Yes, kwa hiyo lazima yeye anaweza kama ameachana, lakini bado mnaendelea kushirikiana. Na hiyo ni saini nzuri. Lakini sio kwamba lazima kila unayeachana naye lazima endelee kuwa rafiki yako. Still kuna watu wengine hawawezi kuvumilia hiyo. Kwa hiyo kama kila mtu anakula hamsini zake, kila mtu ale hamsini zake, lakini heshima endelee kuwepo. Msivunjiane heshima, msidhihakiane. You see? Kama mnakuta wewe na mzazi mwenzako wana watoto, wanataka kuendelea kulea watoto vitu vile kama hivyo, lakini mkiendelea kuchukuliana na kuheshimiana.
Kwa mfano nimekuuliza hili swali ukiacha tu kwamba Hamisa pia hata Aziz Ki pia, kwa mfano nilikuwa nasoma juzi kwenye comment baada ya Hamisa na Azizi kutangaza hicho kitu, kuna dada ambaye alikuwa anataja alizaa na Aziz Ki hapa Tanzania pia, na yeye ni mwigizaji, sitamtaja jina, na watu wakaanza kumpa pole na nini, Mtanzania mwenzako amekufanyia hichi kitu, feel na nini. Kama MC ambaye unaenda kufungisha pia ndoa ama kusenesha ceremony, haupati hizo guts za kusema da jamani, lakini hichi kitu mbona kama watu wanatake attention katika negative way wengine, japokuwa sio wote, lakini baadhi.
Mpaka wanafunga ndoa pale, wao kuna vitu vinaulizwa kama vizuizi na nini. Yes, maana alitakiwa aje kutoa kizuizi. You see, yeah, kama amekaa kimya na maisha huko ameendelea. Of course kwa sababu bahati mbaya au nzuri, hii harusi sio ya kimya, sio kimya ukimya, ni harusi ambayo iko public, kila mtu anajua na kila mtu anaisubiri kuona itakuwaje. Kwa hiyo ni maneno na nazungumza, mimi sina uhakika nayo.
Bongo Trendy TV.